Baada ya kutifua kivumbi maeneo ya Pwani, Nyanza na Magharibi, kikosi cha Jubilee leo kilitua hapa jijini Nairobi. Ni kaunti yenye takriban wapiga kura milioni 2.4 waliosajiliwa, na hivyo basi kivutio kikubwa kwa waliojitosa ulingoni kwa mchuano wa Ikulu siku 17 zijazo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakijipigia debe, huku vuta ni kuvuta ya uhimili wa siasa za jiji kati yao na washindani wao wakuu NASA ukishamiri.
Twataka na tunajua ya kwamba if Nairobi is to be again a great city, it must be a city that encompasses all the communities that live in Kenya. Si ni kweli?
Hawa wazee ndo watatutoa kwa dimanga mazee. Si ndio hiyo? Hawa wazee na tukishikana na Sonko na Shebesh ndo tutatoka kwa dimanga tupate kazi. Shida kubwa ya vijana ni kukosa kazi, si ni kweli?
Kando na kusaka kura za urais hapa jijini Nairobi, Jubilee inalenga kuunasa ugavana kutoka kwa Dr. Evans Kidero, kudhibiti nyadhifa za useneta na uwakilishi wa kina mama, na pia kunyakua angalau viti 14 vya ubunge kati ya 17 na idadi kubwa ya wawakilishi wa kaunti. Lakini hesabu za Jubilee huenda zikagonga mwamba, huku takwimu za hivi punde za kura ya maoni zikionyesha Sonko na Kidero wamekabana koo kwa asilimia 42, na ndio sababu Kenyatta na Ruto wanamlenga Peter Kenneth anayewania ugavana kama mgombea huru.
Mimi naambia ndugu yangu Peter Kenneth, we wachia Sonko afanye biashara yake hapa Nairobi na watu ya Nairobi. We kuja na kazi tuko naye yako, uje ungane na sisi tujenge Nairobi hii na tujenge Kenya pamoja.
Huku yakisalia majuma mawili kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe, Jubilee na imani itailambisha sakafu NASA, huku rais na naibu wake wakiorodhesha yale wanayotaja kama mafanikio ya Jubilee miaka 4 uongozini.
Sisi hatutaki Nairobi iendeshwe tena na wale ambao hawaelewi shida ya Nairobi. Sisi hatutaki tena Nairobi ipelekwe na hawa wakina Kidero ambao kazi yao kila siku ni kufukuza na kukimbiza wafanyibiashara wetu wadogo dogo.
Kwa mara nyingine, wanajubilee wakimsuta kinara wa NASA Raila Odinga kutokana na madai yake kuwa maafisa wa polisi na wanajeshi wana njama ya kumkosesha urais kwa njia za mkato.
Sasa kwa sababu mahakama imesaidia watu wa mtego ya kunasa ili wawache kupoteza muda wao na muda wa Wakenya kumangamanga kotini na makesi, sasa wajipange, watafute sera, waende kwa wananchi watafute kura.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.